Makubwa yanayoathiri nyanja zote za maisha. Levis Msumba, KTN News.
Na jukwaa la wanawake wafanyabiashara wa Afrika Mashariki linaendeleza mkakati wa kuwawezesha wanawake kunufaika na eneo huru la biashara Afrika, eneo ambalo ni soko kubwa zaidi barani Afrika, likiwa na pato la zaidi ya dola za Kiamerikani trilioni 3.4 kwa mujibu wa jukwaa hilo. Elimu ya kutosha kuhusu itifaki ya soko hilo inahitajika ili wanawake wa Afrika Mashariki waweze kupenya soko hilo la zaidi ya watu bilioni 1.4. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Alice Bouchard kwa mwamvuli wa chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania anahudhuria semina kujengewa uwezo kuelekea soko huru la Afrika iliyoandaliwa na jukwaa la wanawake wafanyabiashara wa Afrika Mashariki kwa ushirikiano na shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ. Ni mjasiriamali anayeuza asali katika soko la Tanzania, Kenya na Uganda. Hata hivyo, dira yake inakusudia soko huru la Afrika.
Tunapata training, tunaelewa namna ya kuingia sasa, na inabidi na yenyewe ikae inawezeshwa. Unaweza ukajisajili ukafanya kila kitu na bidhaa nzuri, lakini ilivyofungashwa ikakudondosha sokoni.
Zaidi ya wanawake 100 wajasiriamali katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo wanatarajiwa kunufaika na uwezeshaji huu wa kuwaongezea uwezo ili kumudu ushindani ndani ya soko huru la Afrika.
Tunawaelimisha jinsi ya kufanya biashara, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa wao kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Tunataka kuona wakina mama wanaacha kufanya biashara ambazo hazijasajiliwa kwenda kwenye biashara za kusajiliwa ili waweze kufanya biashara kutoka katika mipaka yetu.
Makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika yalifanywa mwaka 2019 na kuanza kutekelezwa mwaka 2021. Dhumuni hasa ni kuunda soko moja la bidhaa na huduma barani Afrika. Lakini changamoto ambazo hata hivyo zinaweza kuepukika zimeendelea kuwa kizuizi.
Ili mwanamke wa wanawake wafanyabiashara waweze kuzifikia fursa ambazo zinapatikana kwenye soko huru la Afrika, kwanza kabisa wanatakiwa wajue procedure ambapo ni kanuni na makubaliano na itifaki mbalimbali zinafanyaje kazi.
Eneo huru la biashara barani Afrika ni moja ya miradi muhimu katika ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa. Mimi ni Beldin Waliaula, kwenye lugha ishara amekuwa Damian Evans, na kwa hisani ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema.